Vizuri, katika utafiti wetu leo tutaangalia watu tofauti wakijibu mpango uliofunuliwa wa Mungu, na tutaangalia na kuona gharama wanayolipa kwa kufanya mambo kwa njia zao. Sasa baada ya miaka 20 ya ndoa, Isaka na Rebeka hawajapata mtoto wa ahadi ya agano la Mungu ambaye atainuka na kupitia mtoto huyo kuendelea kuendeleza taifa hili. Ahadi hiyo inaonekana kupotea. Hivyo Isaka anamuomba Bwana na Mungu anajibu, na si muda mrefu mkewe anatarajia watoto mapacha. Labda Isaka hakuwa na haja ya kuomba kwa nguvu sana. Mke wangu na mimi tulikuwa na wana mapacha na haikuwa baraka mara zote. Wakati mwingine ilikuwa ni mara mbili ya nguo za watoto na mara mbili ya chakula cha watoto na mara mbili ya kilio usiku walipokuwa wakiamsha kila mmoja. Sasa hatimaye ilikuwa rahisi walipohama kwenda chuo. Vizuri, mimi ninacheka kwa namna fulani. Sasa kabla ya hawa watoto mapacha hapa katika sura ya 25 kuongeza kazi katika chumba cha watoto, tayari wanatengeneza matatizo tumboni na kuna pambano ndani humo. Hivyo Rebeka anaenda na kumuuliza Bwana kuhusu hilo, na anasema kwake hapa katika mstari wa 23, mataifa mawili yako tumboni mwako na watu wawili kutoka ndani yako watagawanywa. Mmoja atakuwa na nguvu kuliko mwingine, mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa hiyo ni ufunuo mkubwa kwa Isaka na Rebeka. Mungu atapuuza mzaliwa wa kwanza na kuinua taifa la Kihebron kutoka kwa mzaliwa wa pili ambaye anampa baraka ya agano. Vizuri, siku ya kujifungua Esau anatokea tumboni kwanza, lakini mkono wa mdogo wake unashika kisigino chake. Yakobo, jina lililotolewa kwa huyu mtoto mdogo linamaanisha kwa kweli mshika kisigino, na inasema kuhusu mtu anayejaribu kuingia mbele, na Yakobo atakidhi maana ya jina hilo vizuri. Tunaambiwa hapa kwamba Esau anakuwa mvindaji. Yakobo anapendelea maisha ya kimya nyumbani ambayo yatahusisha ufugaji. Na tunaambiwa hapa katika mstari wa 28 kwamba Isaka anampenda Esau hasa na Rebeka anampenda Yakobo hasa. Sasa hiyo inakupa wazo kuhusu nyumba hii kuwa na upendeleo ambayo si nzuri. Hiyo itasababisha matatizo tu kwa njia katika nyumba yoyote. Sasa mstari wa 29 hapa unatuambia kwamba Esau anarudi nyumbani siku moja na ana njaa na anamsihi Yakobo kwa kidogo ya mchuzi wa nyumbani ambao Yakobo amepika pale kwenye jiko. Na Yakobo anaamua vizuri, unajua, huu ndio wakati atapata haki ya mzaliwa wa kwanza. Hiyo ni urithi wa mzaliwa wa kwanza. Sasa kumbuka, Yakobo hahitaji kumdanganya Esau ili kupata hii, kwa sababu Mungu tayari aliwaambia Isaka na Rebeka kwamba kaka mkubwa atamtumikia mdogo. Lakini Yakobo anataka kuwa na udhibiti sasa. Hivyo hapa katika mstari wa 31 anamwambia Esau, niuze haki yako ya kwanza. Sasa vizuri, hiyo inamaanisha leo. Sasa haki ya kwanza ilimpa mwana sehemu mbili za urithi. Pia ilimpa mrithi haki ya kucheza jukumu la kuhani wa familia. Hii ni kabla ya sheria kutolewa na ukuhani kuanzishwa. Hivyo haki hii ya kwanza ilikuwa urithi wa kiroho kama ilivyokuwa urithi wa kifedha. Na hapa tu kwenye kaunta ya jikoni, Esau anakubali kuuza haki yake ya kwanza kwa bakuli la mchuzi. Mstari wa 34 unatuambia kwamba alidhihaki haki yake ya kwanza. Kwa maneno mengine, hamjali kabisa kuhusu mambo ya kiroho. Sasa sura ya 26 inaanza na njaa ikikumba nchi, na Isaka anachukua familia yake kuelekea Gerar. Hapo ndiko mahali Abrahamu na Sara walipokwenda nyuma katika sura ya 20. Na kama unaweza kuamini, Isaka anasema uongo ule ule ambao baba yake Abrahamu alikuwa amesema awali. Isaka anasema kwamba Rebeka ni dada yake kwa hofu ya wanaume katika mahali hapo ambao wanaweza kumuua ili kumchukua Rebeka kama wangefikiria kwamba walikuwa wameolewa. Sasa kwa bahati, mistari michache inayofuata inatuambia kwamba mfalme anagundua kwamba si ndugu na dada kabisa. Kwa wazi walikuwa wakipata uhusiano mzuri sana kati yao, hivyo anawatahadharisha watu wake wasiguse Isaka wala Rebeka. Sasa kwa nini Musa aandike tukio hili hapa ambalo linafanana sana na dhambi ya Abrahamu ya kusema uongo? Vizuri, kwa jambo moja linaonyesha kwamba asili ya kibinadamu haibadiliki kutoka kizazi hadi kizazi. Bado sisi ni wenye dhambi. Utu wa kibinadamu unaweza kuboresha karibu kila kitu isipokuwa utu wa kibinadamu. Lakini hii pia inaonyesha kwamba uaminifu wa Mungu kwa ahadi zake hautabadilika. Agano lake na Ibrahimu, Isaka na wazao wao halitegemei uaminifu wao, bali uaminifu wake. Sasa hiyo haisamehe Isaka na Rebeka au Yakobo na Esau. Wangepaswa kuungana na Bwana katika mipango yake badala ya kuja na mipango yao wenyewe na kumkosea Mungu. Lakini jambo linaendelea, hakuna kitu kitakachovuruga mpango wa Mungu. Sawa, sasa tunafika kwenye mistari miwili ya mwisho ya sura ya 26 na inajumuisha uasi na kutokuamini katika moyo wa Esau. Esau ana miaka 40 na anafanya nini? Alimchukua Yudithi kuwa mkewe na Basemathi kuwa mkewe, na watamfanya Isaka na Rebeka kuwa na maisha magumu hapa katika mistari ya 34 na 35. Hizi ni wanawake wa Kihiti wa kipagani. Ni maumivu kwa mzazi yeyote mwenye haki kama ilivyokuwa kwa Isaka na Rebeka kuona watoto wao wakiwa wasioamini. Wengi wenu huenda mnaomba kwamba Mungu awaokoe wanachama wa familia yenu na kuwafikisha katika imani kwa Kristo. Sawa, kwa wakati huu hebu niwaambie, endeleeni kuwapenda, endeleeni kujenga daraja na kuomba kwa ajili yao. Sawa, hapa katika sura ya 27 sasa, Isaka ni mzee, amezeeka na kuwa kipofu, anaamini kwamba kifo kiko karibu. Na badala ya kumuita Yakobo apokee baraka za agano, anamuita mwanawe asiye na Mungu Esau. Tazama, Isaka ameamua kutotii mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa. Unaweza kuamini hivyo. Anamwambia Esau hapa katika mistari ya 3 na 4 aende kuwinda na kuandaa chakula chake anachokipenda, na baada ya hapo atamhamasisha Esau baraka za agano. Sasa kutoa baraka ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa sherehe ya umma ya uaminifu wa Mungu kwa familia. Lakini unajua nini? Isaka anajua kwamba anachofanya si mapenzi ya Mungu, hivyo atafanya hivi kwa siri. Lakini Rebeka amekuwa akisikia kupitia dirisha la jikoni dhahiri, na yeye hatahamasishi Mungu aingilie kati kwa njia. Badala yake anakuja na mpango wake mdogo wa hila, na Yakobo anakubaliana na hilo. Swali lake pekee hapa katika mstari wa 12 ni kimsingi, vema, itakuwaje nikikamatwa? Na Rebeka anajibu katika mstari wa 13 kwamba atabeba matokeo ya udanganyifu wao. Oh, rafiki yangu, atakuwa na gharama kubwa kwa udanganyifu wake. Basi Rebeka anapika chakula anachokipenda Isaka, Yakobo anavaa mavazi ya Esau, na hila hii inamdanganya kabisa Isaka mzee kipofu. Sasa tena kumbuka kwamba Bwana tayari amemchagua Yakobo kwa baraka hii. Mungu angeweza kupanga maelezo bila udanganyifu huu wa dhambi ambao utaigawanya familia hii kwa njia kwa maisha yao yote. Isaka anambariki Yakobo akidhani ni Esau. Esau hivi karibuni anagundua kilichotokea. Mstari wa 41 hapa unatuambia Esau alichukia Yakobo. Esau anapanga kumua mara tu Isaka atakapokufa. Basi Rebeka anajua kuhusu nia za Esau, na tena badala ya kumwomba Mungu kwa hekima, anamshawishi Isaka amtume Yakobo nje ya mji kurudi kwa familia yao kubwa kutafuta mke. Rebeka ambaye alimpenda na kumdhamini Yakobo atamwona tena.
Manipulashi ya Rebeka, udanganyifu wa Yakobo, wasi wa Isaka dhidi ya mapenzi ya Mungu yaliyofichuliwa na kukataliwa kwa mambo ya kiroho na Esau, yote haya yataleta huzuni kubwa, maumivu na mgawanyiko. Bwana Walter Scott aliandika maarufu karne nyingi zilizopita, oh, ni wavu gani uliochanganyikiwa tunaposhughulika kujipatia. Sasa Mungu alitoa picha hizi za maisha kama onyo kwetu sisi. Tushike sura hizi kama kioo na tuangalie. Sasa labda utaona mwenyewe katika Isaka akipinga mapenzi ya Mungu kwa sababu ni kitu tofauti na unachotaka. Labda unaona mwenyewe hapa kwa Rebeka ambaye alimanipulisha watu badala ya kuamini na kuomba kwa Mungu. Labda unaona mwenyewe katika Yakobo akidanganya badala ya kungoja wakati wa Mungu. Au labda unaona mwenyewe katika Esau ambaye tamaa zake za dhambi za haraka zilikuwa muhimu zaidi kuliko vipaumbele vya kiroho. Tujifunze kutokana na maamuzi haya ya kusikitisha na tuhamasishwe kungoja kwa uaminifu na kwa subira kwa Mungu na kuamini wakati wake. Vizuri, hadi utafiti wetu ujao, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.